Na familia 300 kutoka Likoni, kaunti ya Mombasa, zinaishi kwa hofu ya kubomolewa makazi yao baada ya kupokea notisi inayowataka kuondoka chini ya wiki moja. Familia hizo zinadai kwamba ardhi hiyo ilinunuliwa zaidi ya miaka 10 iliyopita. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anatupasha mengi kuhusiana na hayo.
Mzee George Nyaganga ameshindwa kujizuia baada ya kupokea taarifa kuwa nyumba yake aliyojenga kwa kima cha shilingi milioni 45 mwaka 2008 itabomolewa chini ya wiki moja. Wapangaji tayari wameondolewa na milango kung'olewa baada ya mwekezaji mmoja anayedai umiliki wa kipande hiki cha ardhi kufika hapa.
45 million tungetumia hata mawe ilitoka Nairobi. Mawe peke yange ange stop mawe kuingia ndani hapa. Because mawe ilikuja na trailer 10 hapa. Tukajenga, baada ya kujenga, mejenga ground, mejenga first floor, mejenga second floor, mejenga third floor, mejenga fourth floor, mpaka nafika roofing hapo juu na kuja kuingia nyumba 2015.
Hawezi hata kuingia ndani hapa kufanya chochote. Yeye ndio mwenye nyumba na analala kwa hoteli, hana mali, familia yake hawezi ingia hapa ndani, hawezi fanya chochote.
Inakadiriwa kuwa familia zaidi ya 300 huenda zikaathirika kutokana na agizo hili. Notisi waliopokea inawahitaji kwao kuhama chini ya wiki moja. Wakazi wakisema wanaishi kwa hofu wasijue la kufanya au pa kwenda, kwani baadhi ya nyumba zilizoko karibu zimeanza kubomolewa.
Kwa kweli hiyo si haki, kwa kuwa hapo ndipo mtu anaishi, huna pengine pa kwenda, umepatikana kigafla. Hapa tukianza hii hali ya kuvunjia watu manyumba, kwa kweli Likoni hakuna nyumba hata moja itasimama, kwa sababu kila moja ata resurface. Niko na title deed, hatujui ama hiyo ni the genuine title deed ama ni zile title deeds zinatengenezwa River Road, kwa sababu those are fake title deeds.
Mlango yangu yote imebomoa na iko na TV ndani, iko na vitu mingi ndani huko. Wameleta private security kuchunga mali yangu. Sasa nilikuwa naomba wao private security watolewe, turudi kwa nyumba yangu.
Nimefungiwa na watoto wangu, hatuendi shule, watoto wamekaa nyumbani leo hawajaenda shule tangia Friday, wamekaa mahali hapo. Tunaomba sehemu ya kulala. Kama kweli OCS alikuwa na utu, hata kurudi kuuliza je ni nini ama tufanye aje, hatujamuona. Ye baada ya kuvunja ameleta private security, ameweka mahali hapo. Vitu vyetu viko ndani, tumeacha vyakula ndani vinaharibika, tumeacha mali yetu ndani inaharibika.
Familia hizi sasa zinaitaka serikali kuingilia kati na kutatua mzozo huu. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.